Katika zoezi zima la kulinda na kutunza maliasili, kwa maana ya kulinda na kupambana na ujangili, tuna maeneo makuu matatu. La kwanza ni intelijensia, kwa tunahakikisha kwamba tunapekua na kujiandaa kabla ujangili haujafanyika, na pale ambapo unafanyika basi tunafanya kwenda kukamata, kwa maana ya combating, na pale tuna baada ya kufanya hivyo tunapeleka kwenye mkono wa sheria kama utaratibu wa haki ya kila mtu kuweza kusikilizwa na sheria. Changamoto ambayo huwa inajitokeza kote, kuna mafanikio ya changamoto zake kama ambavyo taasisi zote zinakuwa nazo, lakini kwenye upande huu wa mashtaka sasa, ambapo mtu amekamatwa na kufikishwa katika mkono wa sheria, mathalan huwa inatokea changamoto mbalimbali na kwa wakati mwingine inapelekea serikali kushindwa. Sasa hii inaweza kutokana na mambo mbalimbali ikiwa pamoja na kutokuweka kumbukumbu sahihi ya vielelezo vya kesi kwa maana chain of custody, au kutokuwa na uelewano mzuri kati ya waendesha mashtaka na wapelelezi, au mpelelezi na waendesha mashtaka na mkono ule mhimili wa sheria kwa maana ya mahakimu. Sasa ili kujenga uelewa wa pamoja wa kuhakikisha kwamba yote haya changamoto hizi hazitokezi, wizara kupitia idara ya sheria iliona kwamba ni muhimu tukaweka kufanya mafunzo, workshop kwa kukutanisha hawa wadau. Kwa moja kati ya mambo mbalimbali yanayotokea ni kushare uzoefu, lakini kuna mada mbalimbali ambazo zimewasilishwa kujengea uwezo wa pamoja.
Kesi zile watu wanakamatwa, wameingiza mifugo 1,000, 2,000, 500, mia ngapi. Ni kweli ameingiza mifugo, lakini sasa kwa sababu sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa kifupi, nani yetu kubwa sio ile ya kutunza vidhibiti wala kufanya upelelezi, unakuta kwamba baada ya kesi ile kushinda wanaonekana kwamba ng'ombe hawakuingia kwa sababu watu wetu wameshindwa kuprove beyond reasonable doubt. Na baada ya pale huwa wanaenda kufungua kesi za madai, wanatudai, na unakuta jambo kama hili linaisababishia serikali hasara, kwa sababu huwa tunajikuta tunalipa fedha ambazo mara nyingi huwa haziko kwenye bajeti ya serikali.
Kwa takwimu zilizopo sasa hivi, kesi nyingi tunapoteza kwa sababu hatuna uelewa wa pamoja baina ya waheshimiwa mahakimu, wapelelezi na waendesha mashtaka. Kwa kutukutanisha pamoja ili kila mtu aseme dukuduku lake ni wapi pana matatizo. Kwa upande wetu sisi waendesha mashtaka, kwa kweli tumepata somo kubwa la kujifunza namna gani ya uandaaji wa majarada kabla hajawafikia waendesha mashtaka. Hivyo semina hii imekuwa ni ya msingi mno, na tunashauri uongozi wa Wizara ya Maliasili na Utalii uweze kuyaweka mara kwa mara na kutukutanisha makundi mbalimbali ambayo tunajenga kwa pamoja ili kutokomeza ujangili katika hifadhi zetu.